Oya wanangu, vipi? Kama kawa unyama. Nimeona video ya Suma Mnazaleti, nimecheka sana. Big shout out sana my brother Suma. Na of course watu wengi walikuwa wanauliza why unamuita Ali. By the way, mimi naitwa Ali, yani licha ya kuitwa Elmando, mimi ni Ali. Ali jina langu la kwenye vyeti, lakini Almando ndo jina la mitandaoni. So nimeona ujumbe wa Suma my brother, eti hata nani Harmorapa anapigwa Kenya yuko kimataifa. Ah, nimecheka sana Suma, nimekupata mwanangu. You know what? Mimi sitaacha kuzungumza, nitazungumza sehemu ambayo panafaa kuzungumzwa, au sio? Sitaacha kuzungumza, na kwa sababu unajua tunaendelea kupeana elimu, tunaendelea kupeana darasa. Na mtu asije kuona namtetea sana Alikiba. Simtetei, lakini nazungumza uhalisia. Na mtu asije kuona nazungumza Alikiba labda nataka kumdogosha Diamond. Diamond sijamuingiza hapa kabisa. Na sitaki kumuingiza Diamond kwa sababu Diamond yuko mbali kuliko Alikiba. Huo ndio ukweli. Ukija kimafanikio ya kimuziki, mafanikio ya kimuziki, hakuna msanii wa Afrika Mashariki anamfikia Diamond kwa mafanikio. Ushanielewa? Hakuna msanii Afrika Mashariki anagusa hata nusu ya Diamond ya mafanikio yake ya kimuziki. Hakuna. Kuna wasanii wamefanikiwa kimuziki, wamefanikiwa kwa sababu wameshaingia kwenye siasa, wamefanya vitu vingine. Diamond hajaingia kwenye siasa, mafanikio yake ni kupitia muziki. Anatoa ngoma inamuingizia hela, anafanya show inamtengenezea hela. Diamond hajaingia kwenye siasa, hajafanya chochote, muziki umemuingizia hela. So Alikiba kimataifa huwezi kumkompea na Diamond. Kwa mafanikio huwezi kumkompea na Diamond. So unapomtaja Alikiba usimuingize nani? Diamond. So narudi kwenye swali langu, issue ya kimataifa. Issue hapa ni kimataifa. Just a debate for love my brother. Na watu wengi hawajui kwamba yani wewe ni mwanangu na kukubali. Ushanielewa? Si tumeanza way back ushikaji na Suma Mnazaleti, au sio? Issue ya kimataifa sio nyimbo tu. Unajua unaposema kimataifa tunazungumzia vigezo vingi sana. Sio nyimbo tu. Issue nimezungumzia ya nyimbo tu kuchezwa nje ya Tanzania. Nilitaka kwanza kupima uelewa wa watu baada ya kuzungumza wanajua nini maana ya international. So tumeanza stage ya kwanza kuelimisha nini maana ya kimataifa. Stage namba 1, nini maana ya kimataifa? Kaja na debate nzuri. Sasa swali moja ungetaka wa kumuuliza Suma Mnazaleti, kimataifa inaanzia wapi? Wewe ungetakiwa umuulize Suma Mnazaleti anapotaja neno kimataifa linaanzia wapi? Kwanza wajibu swali hilo. Neno kimataifa linaanzia nchi gani? Kuna nchi specific ni kimataifa? Umeelewa? Nini kinakupa picha hii ni kimataifa, hii sio kimataifa? Hiyo ndio swali unatakiwa muulize kwanza, awapeeleweshe. Unapozungumzia kimataifa unatakiwa usikilizwe nchi gani ndio uonekane huko kimataifa. Na wacha hiyo assignment mtamuuliza Suma, sio kazi yangu, mimi nishawaelewesha. Angetakiwa kueleza basi kama sio kimataifa Rwanda wapi? Sudani, basi kimataifa naanzia wapi? Uingereza au Paris? Ushanielewa? Narudi kwenye topic yangu. Bongo tuna wasanii wengi wa kimataifa ila wanapishana. Diamond yuko kimataifa far. Ndio maana nakwambia hata wewe leo Wizkid yuko kimataifa, Davido yuko kimataifa, lakini ukimkombea na Diamond utakuwa huna akili. Huwezi kumkombea Diamond na Davido. Davido wale wako mbali, lakini wote ni wa kimataifa. Kimataifa wanazidiana. Narudi Bongo. AY ni msanii wa kimataifa sio kimataifa? Kafanya mpaka movie Marekani, kashuti movie Marekani. Msanii wa kimataifa sio wa kimataifa? Mnatakiwa mnijibu nyie. Hapo ndo utapata kwenye upande wa Alikiba. Sasa nirudi kwenye pointi yangu. Nilizungumza issue ya nyimbo. Sasa kimataifa utaji kwenye wimbo tu. Wewe unamtaja Harmorapa sio kasikilizwa Kenya. Unapoingia kwenye vigezo vya kuwa international artist, hatukumention kwenye upande wa nyimbo tu kwamba nyimbo yako inachezwa nje. Tutakumention kwenye vitu vingi. Unaweza ukachezwa nje lakini muziki wako sio wa ushindani. Ili uweze kuwa kimataifa lazima muziki wako uwe wa ushindani nje. Ushanielewa? So unamtaja, si wewe unajitaja nyimbo yako ulichezwa Kenya. Wewe ulichezwa tu kama unachezwa na washikaji. Kama washikaji zako walikucheza Kenya, who know? Lazima muziki wako uwe wa ushindani kimataifa. Utakuwaje wa kimataifa? Ndio nawatajia sasa. Ili uweze kuwa kimataifa kuna vigezo lazima utimize. Muziki wako lazima uwe wa ushindani, hilo la kwanza. Kuwa ushindani lazima upate show za nje, lazima ushinde tuzo za nje. Ufanye show, ushinde tuzo, uingie kwenye charts mbalimbali. Sio kigezo kimoja tu. Muziki wako huo ushindani. Ushindani wa muziki wako tutaujuaje? Lazima uingie kwenye nomination za tuzo kubwa na ushinde. Uingie kwenye nomination kubwa na ushinde.
Lazima ukaperform kwenye show kubwa za kimataifa. Mnaelewa ndugu zangu, eh? Lazima nyimbo zako ziingie kwenye charts mbalimbali. Inawezekana usitimize vyote, lakini ukatimiza baadhi, wewe ni international artist. So inawezekana hao kina Harmorapa na wataja wanachezwa Kenya, muziki wao wa ushindani. Wa ushindani muziki wao unaweza kuingia kwenye tuzo gani kubwa? Anaweza kaperform kwenye matamasha gani makubwa? Sasa nawatajia, mimi simtetea Alikiba, la nazungumza uhalisia. Nilimmention Alikiba lakini nawatajia mwingine. AY ni msanii wa kimataifa. Mbona mtaki kumention? Vanessa Mdee msanii wa kimataifa. Mbona mtaki kuwa mention? Lakini Vanessa wale international artist. Wameshiriki kwenye matuzo makubwa, wameperform kwenye matamasha makubwa, One Music Festival. Vanessa Mdee kaperform kwenye Afro Nation ambao Diamond kaperform. Kaperform Vanessa Mdee. So nakuja kwa Alikiba. Alikiba 2017 alishiriki kwenye tamasha la One Music Festival ambalo ndio tamasha Diamond aliperform pia, ambapo aliperform na P Square London. Aliperform na P Square London. Huyo msanii wa kimataifa sio kimataifa. Tamasha la One Music Festival ambalo linashirikia wasanii wakubwa wa Afrika. Huwezi kwenda kama sio msanii mkubwa wa Afrika. Alikiba aliperform. Tanzania wameperform wasanii watatu kama sikosei, Diamond, Alikiba na Vanessa Mdee. Achana na Diamond aliperform Dubai ambao pia alimchukua na Nandy akaperform na Nandy pale. Kama mnakumbuka Diamond anamvalisha Nandy ile pete, amini chain imeandikwa WCB, mpaka watu wakaanza kusema Diamond atamsaini Nandy na nini. Ile ilikuwa ni One Music Festival ilifanyika Dubai. Ila Alikiba aliperform ya London akiwa na P Square tena kwenye ukumbi wa O2 Arena. Nenda huko tenda kuona. Aliperform kwenye ukumbi wa O2 Arena akiwa na P Square kama mnakumbuka show. Nenda Google. Vitu vingine hata nenda Google. So ukiweza kuperform kwenye matamasha makubwa ya kimataifa, wewe ni international artist. So mnaelewa ndugu zangu, ukiweza kuperform, pili, ukiweza kushinda tuzo kubwa za kimataifa, wewe ni international artist. Alikiba kashinda tuzo ya Afrima mbele ya Wizkid 2017 sio kama sikosei. Ikaja Bongo ikapokelewa. Mind you, MTV EMA wasanii wawili peke yake Tanzania ndo wanazo, Alikiba na Diamond. Diamond anazo hizi tatu, Alikiba nayo hii moja. Rayvanny ana tuzo nyingine kubwa ya BET. Wale ni international artist bro. Tusitake mpaka watu waje kuwapaka matope kufanya nini? Hao ni international artist. Mimi sikatai kwa nini mnakataa kukubali Alikiba ni international artist. Alikiba hayuko active. Alikiba mwaka jana akaperform kwenye tamasha Canada ambalo linashirikisha wasanii kutoka Afrika wengi, lilifanyika siku mbili. Lilifanyika Canada. Kwa nini aliitwa? Unanielewa? Alikiba akaperform Mayotte. Of course Mayotte wanaenda wasanii wengi, lakini sio kila msanii anaenda Mayotte. Ambao Diamond kaperform Mayotte. Unaelewa? Alikiba 2011 kafanya project ya 180 ambayo ilikuwa ya dunia nzima na wamechukuliwa wasanii wakubwa kipindi hicho. Sio wakubwa tu, wasanii wanaofanya vizuri mwaka 2011. Wanaofanya vizuri barani Afrika 2011, Two Face Two Baba Nigeria alichukuliwa. Fally Ipupa Kongo alichukuliwa. Amani kutoka Kenya alichukuliwa. Umeshanielewa? Hizo ni sifa za kuwa an international artist. Inawezekana usiingie kwenye charts mbalimbali, lakini still wewe ni vigezo. Una vigezo ya kuwa an international artist. Rayvanny huyo hapo. Kashiriki majukwaa mangapi makubwa? Kachukua tuzo ngapi kubwa kubwa? Kaingia kwenye chat ngapi? So mimi bado naendelea kudadavua kwamba vijana wengi hawajui nini maana ya international artist. Alikiba ni international artist, hayuko active. Alikiba hayuko active kimataifa. AY msanii wa kimataifa, mbona hayuko active? Lakini ni international artist. AY msanii wa kimataifa huyo hapo. Rayvanny msanii wa kimataifa huyo hapo. Vanessa Mdee msanii wa kimataifa kutoka Tanzania. International artist bro. So international artist kuna vigezo vyake Suma. Sio ukichezwa Kenya, sio ukichezwa Burundi ndio utimize vigezo. Mpaka kuna vigezo kisha vitimiza tunakuweka kwenye level hiyo. So mimi nimeona video yako mwanangu, ukiwa unanijibu na mimi nataka nikwambie issue moja ni kwamba of course umeeleza vizuri, lakini sasa wewe umeeleza kupitia video yangu, ungetakiwa uambie watu kama sio A ni B, kama sio B ni A. Ushaelewa mwanangu Nazareth, eh? So hii ni kitu ambacho nilitakana na sitaacha. Mimi nitaendelea kutoa hii elimu taratibu, nitaendelea kupeana elimu taratibu mdogo mdogo mpaka tutaelewana na tutafahamishana kitu ambacho tumekianza, kwa sababu issue ni nzuri, kwa sababu inaleta debate, Na ukileta debate kila mtu anaendelea kutoa maoni yake. Ukishaendelea kutoa maoni yake, tayari tunaanza kuona ufahamu wa watu, uelewa wa watu. Narudia tena, msanii mkubwa, the biggest artist ni Diamond Platnumz. Yule ndio msanii mwenye mafanikio ya kimuziki ndani na nje ya muziki, na yote kayapata kupitia muziki. Hakuna msanii ambaye tunaweza tukamcompare naye. Na mimi siwezi kukaa hapa na mcompare Diamond na Alikiba. Diamond yuko mbali. Ila upande wa kimataifa wasanii wanapishana, wanatofautiana level. Ndio maana narudia tena, Afrika na wasanii wengi sana wa kimataifa. Diamond kimataifa, ndio? Davido kimataifa, ndio? Lakini unaweza kumcompare Davido na Diamond kimataifa? Huwezi. Watu watakuona kama chizi. Kwa sababu gani? Levels, fanbase zao nje zinatofautiana. Umeshanielewa? So sijaongea kusema labda Alikiba ni international peke yake, Diamond si international. No, nimeona baadhi ya comment za watu. No. Diamond yuko mbali bro. Diamond ni jini kwenye upande wa kimataifa, ila Alikiba ni msanii wa kimataifa. Though hayuko active. Na hayuko active labda kwa sababu I don't know sababu gani, ila hayuko active. Akiamua nafasi anayo. Still nafasi anayo, kwa sababu hakuna wasanii ambao wanatisha Tanzania hapa. So nimejaribu kupeana, narudia nasubiri debate nyingine ianzishwe ili tujaribu kupeana haya mawaidha. Anasema niliwaambia wasanii wao wanafanya kama Diamond. Yes. Kwani uongo? Yeah, kusema Alikiba ni international artist, kwani hatakiwi kuiga kwa Diamond? Anatakiwa kuiga. Diamond afanye vizuri bro. Yaani Diamond huwezi kucompare na msanii yoyote Bongo, East Africa. So still bado wana room kubwa ya kuendelea kujifunza kwa Biggie, kwa sababu Biggie yuko mbali. Na mimi sitaki kumention Biggie hapa kwa sababu yule yuko far. Ila Alikiba ni msanii wa kimataifa kwa hizo fact ambazo nimekutajia. Kushinda tuzo kubwa za kimataifa mbele ya wasanii wakubwa, kuperform majukwaa makubwa. Umeshanielewa vizuri eh? Kashinda tuzo nyingi za kimataifa. Tena tuzo ambayo kashinda hiyo hiyo ndo Diamond anayo. Yaani tuzo kubwa ambayo Diamond anayo ndio hiyo hiyo Alikiba anayo. Sasa why Diamond yao na tuzo kubwa ya kimataifa, Alikiba nayo anayo? Useme Alikiba sio msanii wa kimataifa. Are you crazy bro? Tamasha kubwa la One Music Festival ambayo nafikiri sasa hivi halifanyiki, sio wamesimamisha. Diamond kaperform, Alikiba kaperform. Tena Alikiba kaperform London, kaperform London. Na kina P Square. Ingia Google andika Alikiba na Peter wa P Square. Utaona video ya Alikiba kavaa t-shirt ya blue. Utaiona kaperform London. Na show zingine ambazo wala sina haja ya kuzimention hapa. Nimekutajia tu baadhi ili kukuonyesha kwamba yule mshikaji ni international. Tusitake kuvunja heshima yake. Tusitake tu kuvunja heshima yake kwa sababu vijana wengi hamna taarifa, mna habari ila taarifa hamna. Ushanielewa? So lazima tu put respect kwa mshikaji. Msanii wa kimataifa yule bro. Nyie mkumbuke ile clip Davido anamwambia King Kiba, King Kiba. Hawezi kuja kukutajia hivyo tu. Yaani from nowhere. So Suma na watu wengine nimejaribu kutoa na factors zingine. Simvunjie heshima Diamond. Msihisi kwamba mimi namkomba Diamond yuko mbali bro. Lakini tukubali tukatae. Alikiba ni international artist, Rayvanny international artist, AY international artist, Vanessa international artist, hawako active. Juma Jux international artist, msanii wa kimataifa. Juma Jux at least ndo anaanza kuwaka sasa hivi. So Juma Jux yuko active. Ila baadhi ya wasanii hawako active. Kwa tusianze kuongea uongo. Ushaelewa? Lakini Diamond yuko juu yao. Diamond yuko juu zaidi ya hao ambao ni maomession. So tusitake kwa sababu tuongee uongo eti kisa tunaogopa nini? Huyu ni msanii wa kimataifa, Diamond yuko juu yao. Diamond ni mkubwa zaidi. Ila hawa ni wasanii wa kimataifa. Wao tu wakiamua kuswitch sasa wako mbali. Ila ni wao tu kuamua tu, kuchukua maamuzi tu. So nilitaka niweke clear hili kidogo kuhusiana na hicho, wala sio vitu, sina vitu vingi sana. Bado tunaendelea kupeana elimu na nitaendelea kuwapa elimu nzuri. Nini maana ya kimataifa? Ili uwe kimataifa lazima utimize nini? Kuna vigezo. Ndio mambo nimewatajia. Sawa ndugu zangu eh? Sawa. Mkiona kuna video nyingine nitagini. Mimi nitaendelea kutoa elimu kwa vijana. Mkiona kuna video nyingine mtagi na kuja kujibu. Mimi nitaendelea kutoa elimu. Niliwaambia mimi ndio mwanzilishi wa hivi vitu. Siongee kwa kujisifu, ila najua nini ambacho nafanya. Na naendelea kuwapa elimu vijana ambao wanaingia huku. Kwa lazima tuwape elimu, tunapita huku, huku tusipite. Au sio ndugu zangu? Naitwa Elmando. Tuendelee kupeana taarifa na endelea kuwapa update nyingi sana.